Mara ya kwanza kwa kampuni yetu ya ndege ya Tanzania kuweza kuingia mashirikiano na timu kubwa ya nchi hii, na sisi tunafurahi maana hii timu ni timu Simba kubwa tunaifahamu, na pia tumeona kwamba na sisi ya Tanzania tunakuwa na brand kubwa. Simba ni brand kubwa. Kwa hiyo ndio maana tumeamua kuingia haya mashirikiano, na tutakwenda kusikia mengi kutoka kwa wakuu wetu wa kampuni ya ndege Tanzania pia na kampuni ya Simba, ili tuweze kusikia kwamba ni kitu gani ambacho wameandaa na kwenye mashirikiano tutafanya namna gani. Kwa hiyo Watanzania wote mnaotuona na wengine kutoka nje, tunaomba mkae kwenye TV zenu muangalie kinachoendelea, na tunaamini kwamba mtafurahia. Air Tanzania imeamua kuingia mashirikiano na Simba kwa ajili ya kumfanya hata yule mshabiki wa chini kuweza kufaidika. Namkaribisha sasa CEO wetu wa Air Tanzania ili aweze kuongea na hadhara hii. Karibu sana CEO.
Asante sana, asante sana waandishi wa habari. Kwanza tuwashukuru sana kwa kuitikia wito wetu wa kuja kushirikiana na sisi au kujumuika na sisi katika hili tukio kubwa kabisa tunapozungumzia marketing and promotion branding ya biashara zetu. Nimshukuru sana mtendaji mkuu wa timu ya Simba Barbara, ambaye kwa kweli amekuwa mvumilivu. Hili jambo limechukua muda, na sio kwamba lilichukua muda kwa uzembe, hapana. Ilikuwa tunataka wote tujue kwamba tunafaidika. Simba anafaidika, Air Tanzania anafaidika. Na ndio sababu limechukua na mpaka leo kufikia kwamba tunakubaliana sasa tusaini haya makubaliano, basi tumejiridhisha kabisa kwamba Simba atapata kinachotokana na hili na Air Tanzania itapata kinachotokana na hili. Niwaambie tu kwamba kilichotusukuma hasa ni tunasema ile brand acceptance kwa jamii kama Air Tanzania na kama Simba. Sasa tukaona tuweke nguvu zetu pamoja. Air Tanzania kama mnavyojua, shirika la ndege katika biashara ni mwezeshaji, sio mshiriki wa biashara pase, lakini ni mwezeshaji. Na tunaposema uwezeshaji ni kuhakikisha kwamba biashara zingine zifanyike, lakini sio kwamba yeye hana chake, ana chake pia umo. Na ndio sababu tumekubaliana na Simba mambo mengi. Tuna support Simba. Simba watatumia huduma zetu watakapohitaji usafiri wa ndege kwa safari zao za hapa nchini na nje ya nchi. Sisi ndio tutakuwa wabebaji maalum wa timu ya Simba. Unaona? Yaani ni official carrier ya timu ya Simba. Sio hivyo tu, Simba watatutangaza na Air Tanzania tutawatangaza Simba pia. Kwa hiyo kwa kweli ni mashirikiano yaliyolenga kufaidika kwa pande zote mbili. Mmesikia tumeanzisha product yetu mpya ya kibubu na tumezungumza na Simba, nafikiri watatusaidia sana kuifanya hiyo product iende. Nia yetu hasa ni kuwafikia Watanzania wote bila kujali hali ya kipato chako. Kwa hiyo tumezungumza na Simba pia katika hilo. Tutasaidiana kuhakikisha kwa kweli hii program inawanufaisha Watanzania. Tumezungumza na Simba kuhusu utambuzi wa watumiaji wazuri wa biashara yetu au wa huduma zetu, frequent flyer. Lakini na sie pia lazima na Simba wahakikishe pia wanafaidika. Nafikiri mtendaji mkuu naye ataeleza ni kwa vipi Simba wanafaidika. Lakini wale frequent flyer wetu wataanza sasa hata kwenda kuona michezo ya Simba bila kutoa hata senti 5 kwa makubaliano yetu na Simba. Kwa hiyo kwa kweli ni aina mpya ya mashirikiano tunapozungumzia katika kutangaza na kuinua biashara za hizi kampuni mbili. Hatutaki tuchukue maneno mengi sana, lakini nafikiri pia nichukue wakati huu kuwashukuru wana Simba wote, uongozi wao, na kuwatakia Simba Day nzuri, watoke wote waje waone hiyo Simba Day. Sasa baada ya hapo nafikiri nimkaribishe Barbara naye azungumze kuhusiana na tukio hili. Asanteni.
Asante CEO. Za asubuhi jamani, wote hamjambo? Kwanza ni shukuru ATCL na CEO kwa ushirikiano wa kipekee. Tulianza mazungumzo mwezi wa 4 kama alivyosema mwanzo, mjadala ilikuwa refu ili pande zote mbili tufaidike. Leo Simba inaingia katika makubaliano na ATC kuwa official airline partner of Simba Sports Club. Air Tanzania will be the official airline partner of Simba Sports Club.
Popote tunaposafiri, tunasafiri ndani ya nchi na Air Tanzania. Ni wajibu wetu kuwatangaza na pia wajibu wao kutusaidia. Airline partner ina maana mbili. Mwenye ndege anafaidika upande wa masoko, marketing, sales, but upande wa club pia tunafaidika upande wa discounts, payment plans, structured payment na kadhalika. Thamani ya contract hii, tulikuwa nafanya mahesabu na bwana fedha upande wa ATC, walisema thamani ya contract hii imezidi milioni 400. Upande wa ATC imezidi milioni 400. Simba itafaidika kwenye maeneo mbalimbali. Tutapata ticket kadhaa bure tunaposafiri, tutapata ticket discount tunaposafiri, tutakuwa kwenye program mbalimbali, tutakuwa specific line of credit, na pia any programs ambao tutakuwa nazo na ATC tutapata all the programs. Kuna program maalum ATC wametangaza inaitwa ATCL Kibubu. Simba itatengeneza program pamoja na ATC inaitwa Simba Kibubu. Popote unaposafiri na kuna mechi ya Simba hivi karibuni, tunacheza Mara, tunacheza Dodoma. ATC kuna hii program ya Kibubu na ni wajibu wetu kama wadau wao na partners wao kutangaza. Mshabiki wa Simba popote ulipo, unapoona mechi ya Simba inakaribia, unaweza kuwasiliana na ATC kwenye programu ya maalum ya Kibubu, na sisi tutaiita Simba Kibubu kwenye mechi zetu. Unaweza kulipa asilimia fulani ya ticket na unalipa kidogo kidogo ili upate huduma. So leo tunatangaza rasmi kwamba ATC ni official airline partner wa Simba Sports Club. Ni jambo la kihistoria. Ukiangalia Tanzania kwa ujumla, haijawahi kutokea shirika la ndege na club ya mpira wanakaa pamoja, wanaanza mazungumzo ili tushirikiane. Tunawashukuru sana sana ATC kwa kuwa na foresight na vision ya kutengeneza kitu kipya na pia wao kutambua uzito na ukubwa wa Simba Sports Club na brand yetu, sababu ni wajibu wetu kama wadau kupromote Air Tanzania. Air Tanzania ni national airline ya Tanzania, na Simba pia tunawakilisha nchi. Ndio maana sisi tunapenda wiki hii tumesema wenye nchi, wenye nchi ndo hawa Air Tanzania, na ni wajibu wetu kama wanasimba kufanya kazi kupromote wenye nchi kama wadau wetu wakuu Air Tanzania. Tunawashukuru sana kuingia katika makubaliano namna hivi, na leo tutaanza zoezi ya kusign contract rasmi.
Ni mkataba wa miaka miwili kama walivyozungumza wazungumzaji wakuu wawili wamemaliza kusaini na kupigwa picha ya waliosaini, wakuu wa taasisi hizi mbili kubwa kongwe na zinazowakilisha kwa kweli heshima ya nchi ya Tanzania, na Mheshimiwa Matindi na Mheshimiwa Barbara. Hiyo dili hiyo tunasema dili imekamilika sasa. Zionyeshwe. Okay. Wanataka kwa huku. Yes, yes, yes. Barbara, Barbara, hivi, yes. Barbara, Barbara.